Mtoto wake ile mzee. Baba.
Oh, hii yani hii inaonyesha kwamba leo mnakufa leo.
Sikia, yani tatizo hawa unajua iko hivi.
Baba wewe utakata mtoto.
Unajua hawa unakuta wanajihami. Alafu kwanza mimi nawashangaa sana mashabiki wa Simba, ni nini wamefuata uwanjani? Umefuata nini na kati tayari kiongozi wako kashakwambia Simba kufungwa na Yanga ni kawaida. Hivi kweli fumbo mfumbe mjinga mjanja atalingamua. Na maana waliokuja wote uwanjani mashabiki wa Simba tuwaiteje? Alafu kitu kingine, Simba anapocheza na Yanga hata katika kuvaa kuna ya kwanza kuvaliwa, ya mwisho kuvuliwa. Ila Simba anapokutana na Yanga, ile ya kwanza kuvaa moja kwa moja anaiweka kichwani anakuja mwenyewe. Sasa shangaa.
Kuja na jezi.
Kwa hiyo ndio maana wanajihami mara kabeba sijui kabeba nini.
Unamsikia kigelegele.
Namsikiliza, huyu ni sana babangu kwa sababu ndo mkubwa. Namsikiliza. Namsikiliza. Sema amekosea kitu kimoja. Kwa sababu kwanza ishanikataa kwamba hana utani na mimi, ila ana utani na Azam. Na mimi simhesabii kama ni babangu. Nahesabia naenda kutana Mbeya City.
Kwa hiyo umekuja
Hivi kwa mchezo wa leo ambao ya Simba mmeingia kwa uoga kwa sababu mshafungwa.
Tengua kauli. Simba haijaja kwa uoga, Yanga imekuja kwa uoga. Ndio maana hata washabiki wao wako nusu.
alafu umekuja
Maana yake nyinyi leo nyinyi ndio wajaza uwanja.
Tuko wengi,
ubadilishe wewe.
Wako wapi? Hebu nitafute.
tuko mageti manne huku kule kule nyuma, wote tupo. Wao hamna.
Na huyu mtoto kwa nini kila siku huwa unambeba?
Huyu huwa nambeba kwa sababu baba anajua kwa nini nambeba mtoto. Wewe baba yako hata ukifa leo hawezi kukataa maiti kwa sababu ndio baba yako yule na atakuzika. Huyu niliahidi, najua unanikumbuka vizuri, niliahidi siku ile nikawaambia wakishinda na Al Hilal wakivuka pale, niliahidi nitatoa shilingi 10,000. Hawajavuka. Wenda kutana mtu anapiga 7 hapa. Maana yake hii inaashiria kwa nini nambeba huyu, kwa sababu nahangaika usiku na mchana. Taingizaje timu 4 mwakani?
Hiyo kigelegele maana yake nyinyi sasa mnampa mzigo mtia mtani wenu yani.
Mimi nadhani hapa kila sehemu yote unaposimama nitakuwa uzungumzie kilichopo. Hapa tunazungumzia dabi ya Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Na leo lengo lililotuleta ni hilo. Katika michezo ya toka 2017 mpaka 22 tayari mpaka leo ina maana tunalingana kabla ya mechi tunaoenda kucheza saa hizi. Yeye kashinda mechi mbili na mimi nikashinda mbili, tukatoa sare 6. Leo sasa nakwenda kwa ajili ya kuhakikisha mimi ndio nakuwa kinara zaidi yake kutoka mwaka 2017 mpaka 2022. Na kila sababu ya kufanya hivyo. Na kwenye ligi kuu ukisema labda upigie kwa jumla ndio hivyo, mimi ndio naongoza. Mimi nimwambie tu kwamba dabi ya Simba na Yanga sasa hivi mtawala ni Young Africans, na hata wanaoelewa tayari wao wenyewe wanalijua hilo, na ndio maana wakawa wanatanguliza kauli zile za kujihami, endapo tutakapowatwanga, tutakapowapiga, tutakapowafunga waweze kupata kauli za kujitetea. Na ndio maana wakwambia kwamba eti Yanga kumfunga Simba ni kawaida, na tayari wameshaanza maneno yao. Kuna maneno mengine nimeangalia wanasema eti naona leo Yanga anaingia sijui makundi sijui nini. Sasa tunazungumzia nini? Tunazungumzia dabi.
Kigelegele ni sikuchosha sana. Nataka tuongee kitu kidogo tu. Saluti au kutetema leo?
Kutetema ndio mpango mzima na ndio itaendelea kuwatetemesha mpaka 2047.
Jamani, lakini kupiga saluti unaweza.
Saluti mimi nachokwambiaje?
Saluti ni muhimu.
Kutetema, tutatetema na wataendelea kutetemeka.
Hivyo unaweza ukatetemesha kifua wewe hapo ulipo.
Habari ndio hiyo. Sisi
Wewe toka lini mwanaume anatetemesha kifua? Saluti ndo muhimu, na ndo maana angalia ulinzi wote lazima mtu akufanyia hivi. Kwa nini? Ndo muhimu. Wewe mwanaume unaweza ukakuta anafanya hivi. Ndo nini sasa?
Goli ngapi?
Simba nampiga goli 3 na yeye anapata moja la kufutia machozi.
Jumapili.
Yaani wala situmii nguvu nyingi kwa sababu ya timu yangu jinsi ilivyo, kikosi changu kilivyo bora dhidi yake. Ninampiga goli 3-1. Yale maneno yao waendeleze, lakini hakuna ubingwa mtamu kama kumpiga mtani wako wa jadi.
Na hatuwaachi wasijisemeshe.
Asante sana ndugu yangu.
Asante.
Baadaye tutawatafutani tena. Unakufanya nani? Njoo shoot.
Mtoto anatafuna huyo.